Sisi baada ya mgogoro ambao ulikigawa chama chetu, kuna kundi ambalo lilikwenda ACT, lakini sisi tukasema tubaki katika chama ambacho tumepoteza vyetu, chama ambacho tumepoteza pesa, tumepoteza miili ya watu, tumepoteza roho za watu, na tukasema tunamfuata mwenzetu mwenyekiti Profesa Lipumba, na tulifikiri kwamba tuko nia moja kama ambavyo sisi tunafikiri. Tulidhani kwamba na mwenzetu anafikiri hivyo, na tukamfuata, na najua yaliyotutokezea katika jamii. Tuligomewa, tukaambiwa ni wasaliti, majina chungu nzima tukapewa, lakini sisi tulishika letu moja tu kwamba hichi ni chama cha wazee wetu, wengi washatangulia, lakini ndio walichotuachia, na mtu cha mzee wake ndicho anachokirithi. Harithi cha mjomba wala cha rafiki wala cha mpita njia. Na wazee wetu walituachia misemo mingi, ukiacha mbachao usiache mbachao kwa msala upitao. Lakini na misemo mingi mingi sana ni kwamba tumeifuata ya wazee wetu, kasema tubakie. Sasa waandishi tumewaita kuwaarifu tu kwamba tulivyomfikiria mwenzetu mwenyekiti Lipumba sivyo alivyo. Tumekaa naye mwenyekiti wetu, lakini tumeona namna ambavyo chama anakiumbisha. Mtakumbuka kwamba siku za mwanzo mwanzo ambazo tulikuwa tunafanya kazi vizuri, tulipita mhala mwingi na tuliweza kusimamisha, maana chama kilikuwa hakipo, tukaanza kuanza kukifufua na watu wakapata matumaini, wakasema sasa chama chetu kimerudi. Lakini baada ya mwenzetu kutendea kinyume kwa mambo ambayo nitayataja, chama kimerejea katika hali ambacho unaweza ukasema hakipo kabisa. Jambo la kwanza ambayo hiyo ndio nia yake Profesa Lipumba, yumo katika chama kwa kuhakikisha tu kwamba anapata fedha kwa ajili ya kukamilisha miradi yake. Na hili ushahidi wake ni kwamba Profesa Lipumba tumemdai sana sisi katika vikao ambayo madai yetu tuliyompa yamo ndani ya katiba, mgao wa Zanzibar wa fedha, kwa nini hatupati kwa haki? Lakini tunafika pahala mpaka baraza kuu linashawishika kabisa, lakini kwa sababu yeye ndio amehodhi mamlaka ya fedha, basi hatupati. Hoja zetu zote zinakuwa zinaishia katika kata. Tulimweleza tena nyumbani kwake kabisa kwamba Zanzibar hatuna gari, mfano mdogo tu, kwamba Pemba nzima kwamba hakuna gari ya chama, lakini pale Buguruni pana gari nyingi zimelala pale, na bado anaongeza kununua kwa mamilioni, lakini hata gari moja, hata pikipiki kusema hii inaanulia Zanzibar. Tukasema hilo hatulikubali. Tumekuja katika mgao wa fedha, tumewambia profesa, tunajitayarisha kwa uchaguzi, tunataka fungu letu tulione la Zanzibar. Na msajili wakati huo amekusha kagua, anatuambia msajili kwamba ili muingie katika uchaguzi mkiwa mko wazuri kabisa na bila kuja kupata matatizo mbeleni ya kuulizwa pesa mlizipata wapi, ni lazima mfungue account ya uchaguzi tu, bali ya ile account ambayo ya chama ipo. Kwa hivyo hiyo ndio sababu tukamwendea profesa tukamwambia tupe mgao wetu ambao tutafanyia uchaguzi. Na wakati huo kulikuwa na bilioni 1 milioni 115 za msajili ambazo zilikuwa ni malimbikizo za siku zile ambazo tulikuwa hatupei pesa kwa sababu ya mgogoro. Tulikubaliana ndani ya chama, chochote tutakachopata Zanzibar tutapata 20%. Sasa 20% kwenye bilioni 1 na milioni 115 Utafanya wewe utajua ni kiasi gani ya fedha. Fedha yote hiyo tukaikosa. Na ndio maana mkaona profesa kazunguka nchi nzima anapiga kampeni, lakini mgombea wenu wa uwakilishi huyu hapa, mgombea wetu wa uwakilishi kafanya mikutano hii wa urais, sorry, miwili tu, na huo mmoja ulikuwa ni Kibirizi ambao ulikuwa ni wa profesa mwenyewe, lakini mkutano wa mgombea wetu wa urais ulikuwa ni huu mmoja ambao waliufanya pale Kibanda Maiti. Sasa haya ndio mambo ambayo tulisema pahala hatuwezi kukubali kumwachia profesa akatudhalilisha Wazanzibari, wakati sisi ndio tulopoteza damu, tukapoteza wenzetu, tukapoteza kila chetu, tukasema tunaunda chama chetu, na hatukuwaunga mkono wenzetu waliosema kwamba tumwachie, kwa sababu kumwachia nguruwe shamba akala bado hujafanya kazi. Ni lazima uwepo uwainge nguruwe, ndio utakuwa unalinda. Kwa hivyo hili tulikataa, na tukaona kwamba mtindo wake wa fedha za umma anavyotumia ni kwa kweli chama ndio maana ikawa kinapata hati chafu kila mara, kwa sababu mimi mwenyewe nimekushakuwa mwenyekiti wa PAC, hesabu za serikali, kwa miaka 10. Sasa sishindwi ndani ya chama hichi kutumia ujuzi niliopata pale kwa miaka 10 kuongoza namna ya fedha ya chama itumike. Kuweka fedha ya chama katika akaunti binafsi ni kosa. Kupokea msaada kutoka popote pale, iwe ni serikalini, iwe ni kwa muhisani, iwe kwa mfanyabiashara, ni haki kwa mujibu wa katiba yetu. Kwa maana hiyo ni halali kwamba pesa unaipata kwa msaada iingie katika akaunti ya chama, lakini profesa anaingiza katika akaunti zake binafsi, na ushahidi upo. Maana tutafika mahakamani, tutafika TAKUKURU. Nayasema najua kama sina ushahidi, maanake mimi nimejipalia makaa, sio? Lakini nina ushahidi, ndio maana nasema. Kwa hivyo tukaenda naye mwenzetu, alipoona tunasema sema kidomo, akaona sasa akamate mmoja mmoja anyonge bila kufuata katiba. Mimi kama makamu mwenyekiti, kifungu cha 78 kinasema nini? Wakati huo makamu mwenyekiti, kifungu cha 74 na 7 ambayo sitakisoma chote, kinasema tu kwa madhumuni ya kijifungu cha 7, mambo muhimu ya chama ni kuvunja chama, kubadilisha jina la chama, lakini hayo siyataki, lakini ni kuwafukuza viongozi wakuu wa chama. Na kuwafukuza viongozi wakuu wa chama, hao viongozi wakuu ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti pamoja na katibu mkuu. Na sasa wameingia mpaka naibu katibu mkuu baada ya kubadilisha katiba. Sasa ukiwafukuza hawa, inabidi upate thuluthi mbili ya kura. Maamuzi muhimu yatahesabiwa kuwa ni maamuzi halali ya mkutano mkuu wa taifa ikiwa zaidi ya thuluthi mbili ya wajumbe kutoka Tanzania bara waliohudhuria na zaidi ya thuluthi mbili ya wajumbe kutoka Zanzibar waliohudhuria watayaunga mkono. Kwa maana ya hapa kifungu hichi kwamba huwezi kufukuzwa katika chama bila ya wanachama kupiga kura, kama vile ambavyo walipiga kura wanakufukuza, wanakuchagua. Hiyo ndio maana yake, na ni halali ndani ya chama chetu kura ya mkono ni halali, lakini ina pahala pake, wala haitwi kura. Ile inaitwa maafikiano, ambayo ndio kura sana inayotumika baraza la wakilishi, bungeni, maafikiano. Hata kama wamesema watu watatu, ikishakuwa sauti zao ni nzito, basi spika au mwenyekiti anasema kwamba wameshinda walio nani. Na hata kama ninyi ni wengi mnaokataa, ikishakuwa sauti yenu hakuitaka mwenyekiti, ni kwamba hamkushinda. Kwa hivyo kura ni tofauti sana na maafikiano. Hii ni kura. Kwa hivyo mimi nikaondoka, na niliondoka katika wakati nikisikitika, Kwamba wakati ule nilikuwa naumwa, sikupata time sana ya kupekura katiba nikajitetea, lakini nilisema siku moja nikipata nafuu lazima nijitetee, na katiba hii ndio inavyosema wanachama, sio mwenyekiti tu, wanachama lazima, kama hawezi kujitetea wenyewe ndani ya chama, hatuwezi kumtetea mtu mwingine huko nje, na katiba hii ndio inavyosema. Sasa mazingira mengine ya mwenyekiti, mazingira mengine ambayo hatukubaliana ni kuhusu uendeshaji wa siasa katika nchi. Mutakumbuka kwamba hapo zamani wawakilishi katika baraza la wawakilishi tulikuwa tunagomea vikao, miaka 10 tumekwenda hivi, lakini wabunge hawakugoma hata siku moja. Ni kwa sababu ya mwenyekiti kumuomba Maalim Seif, hawa wabunge niachie waingie bungeni, kwa sababu chungu nzima ambazo alisitaka. Na Maalim akakubali kwamba ndani ya chama hicho hicho wawakilishi wanagoma, lakini wabunge, na huku wananchi walikuwa wakinung'unika sana, mbona wabunge hawagomi, hawagomi? Lakini sisi viongozi tulikuwa tunajua sababu. Akaiomba mwenyewe mwenyekiti na tukakubali katika baraza. Sasa leo mazingira yale yamekusha sahau. Anasema kwamba mwenyekiti, muigomee serikali ya Zanzibar. Sisi tunasema hatuna sababu, na wanachama hatuna sababu kwa sababu moja. Chama kikubwa hapa cha upinzani, tuwe wa kweli, ni ACT kwa sasa hivi, kwa sababu ndio chama chenye watu wengi. Ikiwa wao hawaigomei serikali, wamo ndani ya serikali, tena wanatekeleza ilani ya CCM. Maana kwa kwenye serikali inabidi utekeleze ilani. Ikiwa chama kikubwa kinafanya hivyo, wewe chama kidogo ulio na watu wengi, ulio na watu kidogo, utafanya nini? Utasema waigomea serikali? Hata hiyo serikali itajua unachokigomea. Ndio maana mkaona vyama vingi vya upinzani haviendi kinyume sana na serikali, kwa sababu kile chama kikubwa cha upinzani kimo ndani ya serikali, na sisi tutakifuata kile chama kinavyokwenda. Kama tendaji ni kuanzia katibu mkuu angalisema kwamba tunamshauri mwenyekiti lakini hataki, kuliko kukitia chama aibu. Leo ukiambiwa kwamba wote waliofukuzwa hajapita katika kamati ya nidhamu, kuanzia mie na wengine wote, ni kuvunja katiba. Sasa mie nafanya kosa gani na yeye afanya kosa gani? Kwa hivyo mwenyekiti bwana, hatufai, hatufai. Mimi namheshimu sana Mheshimiwa Musa na naheshimu nafasi yake, na kwa kweli nailinda nafasi yake, lakini wasiwasi wangu ni mmoja tu. Hata yeye mwenyekiti yawezekana hakumtendea haki, kwa sababu mkutano uliofukuza mimi ni mkutano mkuu, si ulikuwa upo? Si ungalivunjwa tu mkutano mkuu, ungaliahirishwa mpaka jioni, akasema tunachagua sasa makamu mwenyekiti. Si mkutano ule ule kuitisha mkutano mkuu kwetu sisi kwenye chama huwa zinatumika zaidi ya milioni 600 kwetu sisi. Sasa unapotumia mkutano mkuu kumkaimisha, maana yake nini? Ni kubabaisha tu. Kwa nini mkutano mkuu ule ushanifukuza mimi asubuhi, jioni usicompose ukasema sasa unamchagua ambaye ndiye makamu wangu, makamu wa chama. Mimi singekuwa na maneno na maneno yangu leo yangepungua sana, lakini akaimishwa. Ukaimu ndani ya katiba yetu una muda wake. Sasa utakapomalizika ule ukaimu, na ukaimu unamalizika kwa vipindi viwili vya miezi sita sita, yaani ni mwaka mmoja huo, sio? Je, utakapomalizika wewe mwenyekiti profesa utaitisha mkutano mwingine kumpata makamu mwenyekiti wa Zanzibar? Another 600 million. Na anafanya hivyo kwa sababu humo muna vipenyo vyake. Atakwenda muombe huyu, akamwombe huyu, akamwombe huyu, halafu akishapata zitie katika akaunti zake binafsi, anakwenda zake Mwanza kujenga skuli yake. Sisi tunakaa katika chama tunasema Adumu Profesa Lipumba, tapiga kofi. Kumbe anatumia vichwa vyetu kujinufaisha yeye mwenyewe. Ndio nikasema kwamba hivi vita ni vyetu sote kupinga. Hapa si swala la cheo.